Leo tumepata ugeni kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kibaha, Mheshimiwa Dr. Mchungaji Assumpter Mshama, ambaye amekuja kututembelea kama sehemu ya kutupa mrejesho wa kazi nzuri ambayo tuliifanya katika wilaya ya Kibaha kukagua sehemu za kazi. Nadhani wote tunafahamu kwamba eneo la Kibaha ni eneo ambalo kwa sasa hivi limekuwa na mwendelezo mkubwa sana na mwitikio mkubwa wa kuanzisha viwanda mbalimbali, ambapo mpaka sasa kuna karibia viwanda 57 ambavyo vimeanzishwa na viko in operation. Vimeanzishwa ili kuongeza uzalishaji mali, lakini ku create ajira. Lakini kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba ajira zile ambazo zinatengenezwa zinakuwa salama na zenye staha. Kwa hiyo tulifanya ukaguzi na ni baada ya kuona kwamba hali ya viwanda haikuwa nzuri sana, lakini tukaona kwamba watu hawa wanahitaji kuelimishwa, kuangalia namna gani ambavyo watakuwa wanatekeleza sheria. Na kweli tulipofika katika kaguzi zile tulikuta kwamba miundombinu haikuwa rafiki, wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni hatarishi, na sisi tukawapa maelekezo nini cha kufanya, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja kutupongeza kwamba kazi ile tulioifanya imekuwa na matokeo chanya, kwa sababu wafanyakazi sasa hivi wanalindwa, uzalishaji umeongezeka, suala ambalo yeye kama mkuu wa wilaya pia inamgarantii kwamba hata mapato yake ya wilaya yataongezeka kutokana na kodi mbalimbali ambazo zinalipwa. Lakini sisi kwetu kwa upande wa OSHA ni kwamba sheria yetu ipo katika kumlinda mfanyakazi, lakini katika kumlinda mfanyakazi tunaongeza tija na uzalishaji mali, kwa sababu tunafahamu mtaji mkubwa wa sehemu yote ya kazi ni mtu. Mtu anapokuwa na afya njema ana uwezo wa kuzalisha zaidi, na anapozalisha zaidi manake ni kwamba anaongeza kipato cha ile organization, cha kiwanda anachofanyia kazi, na anapoongeza kipato manake ni kwamba ile sehemu ya kazi ina uwezo wa kulipa kodi zaidi. Inapolipa kodi zaidi, maana yake ni kwamba pesa zile zinakwenda, zinaingia serikalini, zinaenda kuboresha huduma za afya.
Nimekuja OSHA kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutoa feedback au tuseme kuleta mrejesho wa namna gani tulifanya kazi pamoja ya kutembelea viwanda na kuonesha kabisa kwamba kwa kweli naipongeza OSHA kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na wewe umesikia hapa katika mkutano wetu ambao kwa kweli OSHA kwa sasa ina spidi kubwa, inaendana na spidi ya Mheshimiwa Magufuli. Kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha tuliyoyaongea, unaweza ukaona kwa wale ambao hawajajua na uhakika muda sio mrefu, mimi sio msemaji wa OSHA, lakini watasema inaonekana kabisa kwamba kuna nguvu kubwa inaendelea katika OSHA, na tunaweza kuona hata kwetu kwenye viwanda kuna mabadiliko makubwa baada ya kufanya ule mzunguko tuliotembelea viwanda na kuhakikisha kwamba tulikuwa na OSHA, tulikuwa na TDFL, tulikuwa na vitu vyote vinavyohusika katika habari ya kufungua kiwanda. Na ukizingatia Kibaha ni eneo pekee au lenye viwanda vingi kuliko vyote katika mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kunahitajika chombo hiki kufanya kazi kwa karibu nacho sana. La pili nileta mahali hapa ni kwamba OSHA ni wadau wetu, ni marafiki zetu. Tumekuja nao kuhusisha katika habari za kampeni yetu ya Elimisha Kibaha. Tunayo kampeni ya Elimisha Kibaha kwa ajili ya kuongeza madarasa na madawati. Tuna upungufu, Januari tutakuwa tunahitaji kuongeza madarasa 65. Hii yote imetokana na elimu bila malipo ambayo ni ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwamba anatamani kila mtoto afike kidato cha 4. Kwa hiyo sisi katika kufanya hivyo tumeona tupite kwa marafiki, kwa wadau, kwa watu yeyote, na tukaanzisha na kampeni ni kitu kingine kinaitwa kibani moja mtu mmoja tofali moja shilingi 1000 kwa roho moja. Yaani kwamba wewe kila mwana Kibaha tunamtaka atoe shilingi 1000. Tunamuomba, na wengi wamepokea, na kweli tunaona hiyo ni kwa ajili ya tofali. Sasa kuna wengine wametupa vifaa, kuna wengine wametupa madarasa kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kampeni yetu inaendelea vizuri. Kwa hiyo pia na OSHA wametuahidi kwamba nao watakuwa pamoja na sisi. Kwa kiwango gani wamesema watasema baadaye. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba wameunga mkono kampeni yetu, na hayo ndio iliyotuleta OSHA. Asante.